Mazoezi yamemalizika hapa katika uwanja wetu wa nyumbani Mo Simba Arena, na kama ambavyo umetoka kuona au umetoka kuangalia, mazoezi yalikuwa mazuri siku ya kwanza katika uwanja wetu wa nyumbani mara baada ya jana kuanza mazoezi, lakini alifanyika gym kwa maana kuweka miili sawa na kuangalia namna gani wachezaji wataweka miili yao vizuri, kwa sababu walikuwa kwenye mapumziko ya siku kadhaa tangu ambavyo tumetoka kwenye Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Kwa niaba ya wachezaji nipo na kiungo kweli, kiungo shoka Hamis Abdallah. Yeye atazungumzia wachezaji jinsi gani ambavyo wamejiandaa na jinsi gani ambavyo miili yao itakuwa sawa sawa kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi za kimashindano. Hamis, mambo vipi?
Mambo poa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru familia yangu. Naweza kusema kuanzia hapo.
Sawa, tangu tumetoka kwenye Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, kulikuwa na mapumziko ya siku kadhaa hapo katikati, lakini hatimaye hii leo tumerejea katika uwanja wa mazoezi. Tuanzie hapa, wachezaji wote ambao wamefanya nao mazoezi leo, kuanzia wewe mwenyewe na wengine wote, hali zao zikoje?
Kwanza kabisa nipende kuwakaribisha wachezaji wageni waliokuja kwa niaba ya makapteni na kwa niaba ya timu. Tunawakaribisha sana. Na maandalizi toka tumeanza toka jana, na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye injury, kila mmoja yuko sawa kupambania timu yetu, kupambania nembo yetu ya Simba. Tunatarajia makubwa. Huu ni mwaka 2024. Yale yaliyopita yamepita na tunaanza kuganga katika mwaka mwingine.
Tumezoea kuona wachezaji huwa wanajiachia kipindi cha mapumziko, kwa ambavyo umeona jana na leo. Wakati wa mapumziko wachezaji mlikuwa mnajiachia au mlikuwa vizuri, na ndio ambacho kimekuja kuonekana katika uwanja wa mazoezi leo, lakini pia pale katika mazoezi ya nguvu gym jana.
Hali halisi ni kwamba obvious tunakuwa na program. Tunapoenda nyumbani tunakuwa na program, fitness coach wetu anatupatia program, that's why unaona leo wachezaji wanakimbia tu kama vile tulikuwa tuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo niseme ni hali nzuri na tumefuata yale mwalimu anayohitaji. That's why unaona miili ya wachezaji iko vizuri, kila mmoja anaweza kukimbia kwa wakati na kila kitu sawa inshallah.
Sasa kuna mechi za kimashindano ambazo ziko mbele yetu. Kwa niaba ya wachezaji wenzako unaweza ukazungumza pia na mashabiki wa Simba.
Actually kwanza niweze kusema kwa mashabiki wa Simba, samani kwa sababu tumewaangusha, lakini si mwanzo. Huu ni mwaka 2024, tumeacha 23, tumetoka Mapinduzi Cup na tunajiandaa kwa mashindano mengine. Ligi, Champions League. Nadhani tunatarajia makubwa sana kwa sababu tumeacha kombe, kwa sababu tulikuwa tulianza na Ngao ya Jamii, then tukawa tumeweka malengo kwenye Mapinduzi, then ligi na Champions League. Kwa hiyo tumekosa moja, bado tuna mitihani miwili mbele yetu. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukifuata program ya mwalimu, tukifuata viongozi wanavyosema na tukipambania nembo ya timu, kwa sababu unaweza ukawa kwenye Simba lakini usiwe na moyo wa kupambania. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo kwa kupambania nembo ya timu.
Asante sana Hamisi.
Barikiwe sana, barikiwe sana.
Sawa. Huyu ni kiungo wetu Hamisi Abdallah, yeye amezungumza kwa niaba ya wachezaji wote, maandalizi tangu jana, lakini pia hii leo na malengo au nia ambayo wameweka wachezaji kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michezo iliyobaki na kufanya vizuri kwenye mataji yote ambayo yalikuwa mbele yetu. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Mo Simba Arena. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Hamisi, asante.
Asante sana.